Na kulishuhudiwa kizaazaa katika mtaa wa kibiashara wa Ng'amba, eneo la Ndeiya, kaunti ya Kiambu, baada ya wanawake waliojawa na ghadhabu kujitokeza na kuwafurusha wanaume na vijana waliokuwa wakibugia pombe mchana, huku wakitaka baa zote zilizoko eneo hilo kufungwa. Akina mama hao wanasema visa vya unywaji pombe kiholela vimeongezeka katika eneo hilo na kuathiri familia nyingi. Wanaume waliokuwa wakibugia kileo walilazimika kuchana mbuga kujinusuru kutoka kwa wanawake hao waliokuwa wakiandamana. Wanawake hao wanasema wanaume wengi pamoja na vijana wa eneo hilo wamejitelekeza majukumu yao kutokana na uraibu wa pombe.
Yaani wamama wameitana sababu tumekasirika na wazee, tumekasirika na pombe ya Ng'amba, vilabu ni 9 na duka ni 2. So wanaume wasiongee hapa saa hii, hata walevi wasiongee sababu leo ni siku ya wamama. Tunataka pombe ishe, basi puguzwe hapa Ng'amba.
Tunasikia sio mambo mazuri, imetusonga sana, imetukera sana, kwa sababu hata wewe huwezi kufurahi ukiona mama yako akitukanwa na mtoto wako. Ni uchungu mwingi sana.
Serikali ingilie kati, wamalize hii pombe hii haramu. Tuko na uchungu kama wazazi sisi, na watoto wanalia nyumbani kila saa, mtoto anafukuzwa shule. Sasa unaona tunapitia mambo ngumu sana.
But what happened, this is a new alcohol that has just come up, a new alcoholic brand. So that's what we are trying to deal with.
Naam, kutoka Kiambu tuelekee Kwale ambapo vijana kaunti ya Kwale wamepokea mafunzo ya biashara kutoka kwa shirika moja lisilo la serikali kama njia ya kuwawezesha kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira.